Mama kunizalilisha kwa kuwa mie kimwili kangu aka kadogo ndo na kazi ya kunyonea, umenitafutia mishangazi kwa kuwa mimi ndo kimwili kangu peke yangu sina mwili, si ndio?
Kuna unaanza kunigeuka sasa. Wale ni wapumbavu kwa sababu siku zote mwanamke anajitambua. Hawezi kukaa na payuka mbele ya mwanaume, sawa? Ndio maana siku zote najitahidi kujenga kisaikolojia kuwa tofauti na wale watu. Aya, angalia sasa. Hivi ile ni heshima, mimi nimekaa hapa na relax, ni siku ambayo nitakuwa leo nipumzike, si ndio? Nimekaa na mpenzi wangu, unajua tunapendana sana kuliko wale. Alafu mwisho wa siku anakuja na payuka payuka au unanisukumiza, ila nimekukubali. Unajua nimekukubali wewe unapiga. Ah, nimekukubali.
Napiga kitu gani? Usinizuge. Usinizugishe nikayasahau, siyasahau. Usijichekeshe mpaka jino la mwisho likaonekana. Mimi mwenyewe na meno.
Sawa.
Sawa eh?
Unasikia?
Kwa hiyo tabia uloifanya wewe, usipokuwa makini, kimwili kangu wako nifanye unakidharau na mishangazi.
Hapo ndo nishakosea.
Taratibu.
Pain of love,
Nakosea kitu gani?
Basi.
Nitakutia vichwa. Sio kama nashindwa.
Basi basi mama, basi basi.
Tena hivi ngumi nikashinda tena kutia.
pain of love. Ona nanipa adhabu, mfunile hai, penzi na hema kwa tabu. Aya, kutwa nazidisha gubu, hata hayauoni, na unasema nikukome, we hauna haya usoni.
Oh, Cheusi mambo?
Kwa
Safi, niambie.
sina usemi.
Mbona uko kijiweni uko peke yako?
Watu wameenda kuangalia mpira huko.
Unafanyaje hapo?
Sasa unajua vijana tuna
Nini mnahangaika na mikeka nini beti beti nini maana yake hiyo? Ha?
tulikuwa tuna kazi tungebeti. Si kazi yetu tukitoka maombi tunakuja maskani hapa, tukitulia tunafuta ndugu, tunatulia tunabeti. Kazi imeisha.
Okay. Samahani lakini nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Ni bora nimepita na
Mazungumzo gani?
unajua wewe kijana mdogo sana.
Mimi sio mdogo, hii sura ya mama tu tunajua. Kwa mimi 1900 huko.
Nishakuelewa. Unajua mimi nimetokea kukuelewa sana.
Namaanisha nini?
Umesema wa 90 huko na jamani, hujaelewa tu.
Ah, kuna kuelewa kwa aina nyingi. Yaani wewe ongea nikuelewe.
Nisizunguke sana. Mimi nimekupenda.
Hivi wewe utakuwa na wanaume wangapi? Au unajua mimi sijui skendo zako. Ile siku masela wamegombana kisa wewe hapo.
Vipi?
Poa.
Sasa wewe hutamani kujua nini ambacho anachokigombania?
Unagombania nini?
Sasa hicho ambacho anachokigombania wewe unatakiwa yani uwe unakifeel, utamani, yani utamani kuwa nacho. Kwa nini wao wananigombania mimi?
Mimi kitu ninachotamani ni kubeti.
Beti unapata shilingi ngapi kwenye beti yako kwa siku?
Nikwambie. Unashindaje?
Wewe ongea, umepewa chance, umesha kuitumia? Ongea.
Pia mimi sifagilii sana. Si unajua sifagilii mishangazi. Alafu sio level zangu, ushasikia? Kwa kama una mada nyingine jikatae.
Okay, sawa, ufagilie mishangazi. Hivyo vidogo dogo viko wapi vitoto vya 2000 ulivyokuwa
Ndio kwao.
wapi? Nishakufuatilia sana unajua. Yaani nakujua A to Z. Kwa hiyo kunidanganya.
Ona mimi. Ona njua kivipi?
Nakufahamu kwa sababu nimekufuatilia.
Oh. Usijuane. Oya, masuala kujuana sitaki. Nimekwambia ongea vitu vinavyoeleweka. Kama huna vya kueleweka, jikatae.
Basi sawa. Nahitaji namba zako.
Yaani
Wewe nipe utajua.
namba yangu nayo.
Bwana wako Abdul, ukimfuata atakupa.
Mimi sitaki nipate kwake yeye, nataka kwako wewe. Kwa nini unashindwa kunipa?
Kwani shida gani? Wewe una shida gani? Unataka nini kwangu? Jamani, mimi sitaki jamani.
Nataka nikutatulie shida ndogo ndogo ambazo unazokabili wewe.
Mimi sina shida. Shida gani?
Najua mamako anaumwa.
Kwa hiyo
Unahangaika na mibeti hiyo upate hela kumpeleka hospitali.
ana ndugu atampeleka hospitali. Kwani mpaka hela zangu?
Lakini wewe ni mtoto wake.
Kwa hiyo amenizaa peke yangu.
Ni sawa, lakini wewe ndio unaishi naye.
Waona unachanganya kabisa. Nilikuwa naomba uondoke.
Kwa hiyo unakataa ofa.
Ofa gani? Ofa sipo Voda bwana, we nenda, mimi nishaambia sikutaki. Vipi?
Okay.
Oa, afu limeisha. Ukutana mwanangu Tuza, nitamwambia afu utaona kitakachokukuta mwanangu.
Haina shida.
Baridi.
Poa basi, endelea kubeti hapo.
Poa nini wewe jikatae, naye sio kujua. Afu si atufagili mishangazi.
Mambo.
Mzima.
Nakuona unafua. Sijui unafua, sijui unaosha viatu. Na maongezi na wewe.
Ongezea.
Tuongelea hapa hapa nje au
Unaweza kuongea tu hapa hapa.
una kolomelo?
Nakwambia unaweza ukaongea tu hapa hapa.
Haya, mimi mjamzito na mimba yako.
Hivyo mwanamke unatafuta laloni eh? Unanitafuta lipi haswa ambalo wewe ukiambiwa usikie? Ni kauli ipi niitoe ili uijue mimi na hasira eh? Wewe si ndio siku hiyo ulikuwa unasema hapa kibamia kikulizishi hiki.
Sasa kile kwani siliopo tunaongea tu. Tukopo tunaongea.
Wewe sikiza nikwambie. Yaani mimi katika maisha yangu wanawake washenzi wapumbavu mimi siwezi nikakaa nao na kula nao sahani moja. Sijui unanielewa eh? Alafu siku hiyo ulivyoondoka hapa nimekumind kinoma. Yaani nimekumind kinoma kinoma. Kwa sababu wewe siku hiyo umenizalilisha hapa. Umenitukana sana. Umenifedhehesha sana hapa. Hichi hichi ulichoniambia ninacho, alafu leo ndio hichi hichi unakuja unaniambia eti na mimba yako. Hichi kinaweza kikakugea mimba.
Kwa nini kisiwezi?
Wewe uliziki hiyo mimba unapataje?
Kwa hiyo mimba umeikataa au? Mimi ndo na ujauzito wako, kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe ni mjinga, wewe mjinga. Wewe mjinga. Una ujauzito wangu eh? Una ujauzito wangu eh?
Ndio.
Sasa nikwambie. Sawa eh? Nisikiza nikwambie. Yaani kama umezunguka wanaume ukaona ni washenzi wapumbavu, sio mimi. Mimi ni mwanaume ambaye nina akili timamu nilokamilika, yaani mama amenizaa hajatetereka. Sijui unanielewa eh? Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba design yako wewe. Yaani hiyo mimba haiwezi kaingia kiurahisi rahisi. Tena labda nikwambie kitu kimoja. Pale siku ulivyoondoka, uliondoka moja kwa moja. Yaani uliondoka hata kwenye akili yangu. Yaani wewe haupo tena. Alafu usione nimekukaushia ukajua wewe unaniweza. Usinichukulie poa. Hiyo mimba uliona kupachika huko, waambie sasa wakailee, waambie wakaihudumie. Wewe unaifanya maana unadangadanga ovyo ovyo. Nusu na nzarau unachukulia poa. Unachukulia kibamia changu hichi akikulizishi, alafu wewe unakuja kuniambia hichi kinakugaa mimba. Wewe jiheshimu. Tena sitaki kukuzalilisha, sitaki tena nikupige. Kwa sababu unapoelekea nitakupiga, nitakuchakaza, nitakuchafua huo uso. Naongea na maanisha. Toka. Njia nyeupe ulokujia hiyo hiyo miguu ulioileta hiyo, mikoto yako ulioileta hapa, milingilio yako uliokuja nayo hapa, itoe hapa hapa, ipeleke huko. Toa tumbo lako peleka huko. Shenzi, toka hapa.
Nikirudia mara ya pili nakupiga.
Kwa hiyo mimba umeikataa.
Ya sitaki toka.
Utanitafuta.
Nakutafute nani mwanamke kama wewe una mbele wala nyuma?
Wewe mwenyewe utanitafuta.
Mwanamke ukitembea utingishiki, hata tatu hazionekani. We mwanamke chefu. Kinyaa kitupu. Yaani unatembea mpaka watu wasioeleweka. Mavi yako wewe. Unafikiri mimi naweza kutembea na wanawake wasioeleweka kama wewe? Mshenzi mshenzi mmoja. Yaani mimi najiheshimu afu kuliko unavyojiheshimu wewe. Hichi hichi nilichokuwa nacho hichi najiheshimu. Hiyo mimba alokugea hiyo waambia wakailee. Mshenzi, unanikatisha hata mudi ya kufuafua viatu vyangu hapa. Do. Nachukulia poa. Ngoja. Ile baridi. End of the day ukiwachekea chekea hawa wanaweza kukupanda kichwani. Kufa kwanza.
Mambo mzima za kwako?
Poa mzima. Ah, niambie.
Safi, mbona kimya?
Nilikuwa nakucheki hapa.
Na kweli nimekuja na shida.
Wewe bwana.
Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 15,000, kuna dharura imetokea.
Hivi wewe kila siku kuja naomba shilingi 15 kuja shilingi naomba kweli. Kwenda kufanya kazi mdogo wangu.
Lakini si ndio ulivyonizoesha mwenyewe hivyo.
Sawa nakuzoesha, lakini pia kijana nguvu kazi.
Sawa. Lakini ndio mimi nishazoea hivi, maana kazi hata kazi mtaani naziona ngumu.
Okay, hamna shida. Baadaye.
Sawa. Lakini sasa hivi unafeel kweli yani.
Kwa nini?
Yaani nimekaa kijiweni na mashikaji hivi wanataka kupigana kisa wewe. Kweli?
Acha basi.
Kweli yani hivyo serious kweli unajua.
Kwa kina nani?
Kuna washikaji tumekaa tu kijiweni tukaanza kuzungumzia, walikuwa kuna washikaji wanazungumzia mambo yao, mara akashirikisha jambo hilo ndio ikawa hivyo.
Basi usijali. Sawa. Nenda.
Sawa, lakini nataka tupo wengi kweli yani tukasema.
Hamna, usiwe na wasiwasi, uko peke yako, usijali.
Ah, tupo wengi.
Hamna baby.
Ah, poa, mimi nategemea hiyo hela basi.
Haya, sawa.
Ah, poa.
Kwa mdogo. Hivyo mama bado anatudai.
Umeenda kukopa au?
Mimi naenda kukopa mshahara, mimi naona umechelewa kurudi, nikaenda kukopa maandazi.
Sasa kwa nini umekopa bila kuniambia?
Sasa mimi nimekwambiaje sasa? Simu yangu yenyewe mimi hapa sina sahihi. Utaenda kulipa mimi pale tena siendi. Maana kila nikienda pale ananishika mashati. Alafu nimekumbuka. Yule shoga yako Aisha yule. Kuna kitu anataka mimi.
Nakutakaje?
Unajua mimi jana kipindi nipo zangu maskani nimetulia. Alikuja. Alipita pale akaniambia vipi, nikamwambia safi. Akaniambia upo unafanya nini? Nikamwambia niko zangu nafanya mambo yangu hapa. Akaniambia hivi nikwambie kitu. Nikamwambia niambie. Sasa wakati mimi yuko ananiambia mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu. Sawa. Akaniambia uko busy na mambo yako unasikiza mimi? Nikamwambia nakusikiza, niambie. Akaniambia hivi, mimi sasa hivi nataka niwe nakupa hela. Ila sikujua ni hela za nini. Nikamwambia za nini?
Bili kwanza. Hizo hela unataka kukopa yeye, unafanyia kazi gani?
Bado sijamaliza. Akaniambia hivi, nikamwambia hivi hizo hela za nini? Akaniambia nakupa hizi hela kwa sababu natokea kukupenda. Ila mimi siwezi kama unataka kunipenda kivipi kama mdogo wako au? Akaniambia wewe ni mtu mzima bwana, unajielewa.
Akamwambia wewe hautaki nikubadilishe. Akamwambia kwa nini nibadilike na mwanamke au? Sasa kaambia shoga yako. Sitaki mazoea nao. Unanielewa mama mdogo?
Huyu Aisha anatokea nini mimi katika maisha yangu? Yani huyu Aisha,
Angutakia nini kivipi? Si shoga yako huyo.
yani nitachomfanya Aisha. Kwa hiyo kule tayari kashaacha na kuhamia wewe, si ndivyo?
Kivipi? Mimi sijui mambo yenu mnawafanya. Sasa kaacha kule kivipi?
Okay, mimi nasubiri hapa hapa kuche nimfuate hapo kwake. Huyu dada naona ananichezea na akili zangu. Anijui vizuri.
Unamdai au?
Huyu dada ananitafuta.
Ah, ila akamwambia mimi sitaki mazoea. Akimta pale maskani kuna masela au atamzingua.
Hivi analingia nini yule? Yaani nikimuona mimi na Aisha yule. Yule anijui vizuri yani.
Basi ndio hivyo bwana.
Mwache ajilete tu. Ajilete hivyo anavyotaka anavyojileta leta kwako. Muache, ipo siku nikimkuta.
Kwani wewe unafunga sana? Kwani kuna nini?
Hebu na wewe nyamaza, usinichefue na wewe hapa.